Jambo. Uko vizuri? Vizuri. Nani anajua kilichonileta? Sema.
Kijiji ambao watoto wetu wamehitimu elimu ya msingi darasa la 7 waweze kujiunga na kidato cha kwanza.
Umefahamu. Wewe itakuwa ulinisikia nikiviongea. Hamna mwingine mwenye anajua kilichonileta. Mimi nataka atakayeweza huyo aje nimpe zawadi yake, maana ameweza. Haya, mimi nimekuja kweli kuambia watoto mwapeleke shule ambao wamehitimu darasa la 7. Nani ambaye anasema hajiwezi?
Mimi kama mimi naishi peke yangu. Mume wangu aliniacha mtoto wangu akiwa na miezi 3. Sasa hivi ana miaka 15. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kumpeleka mtoto shule.
Unasemaje? Sasa hivi elimu ni bure.
Sawa, elimu ni bure. Atakuja bila kula, atakuja bila kuvaa, atakuja bila mavazi mengine.
Swali la kwanza, alipokuwa anaenda shule alikuwa anakula nini? Alikuwa anavaa nini?
Elimu ya msingi, hata ukipeleka nguo ambayo sio sare, unaweza kuingia darasani.
Hawezi kuomba msaada. Acha nikwambie wewe mama, hilo sio swali. Kuanzia awali mpaka chuo kikuu ni elimu bure. Unasikia? Pangekuwa mwingine ana wazo la kunirekebisha mimi, lakini wewe siwezi kukubaliana na wewe. Nani mwingine humu? Kama hayupo, mimi nataka nifunge kikao niondoke. Mwenye shida nyingine atanikuta ofisini kwangu.
Niliwaambia mseme, lakini bado hamjasema mpaka sasa hivi. So mimi
Itaanza saa 1 kamili, nitafunga saa 8. Kwa hiyo kama hamna wazo lingine, mimi naondoka.
Ha, eti watoto wasome.
Mama, nini kinakusumbua kila siku?
Ha, ulikuwepo kwenye ajenda la mtendaji. Yaani mtendaji amesema eti watoto wote wasome. Mimi mwenyewe sina maana ya kumpeleka mtoto shule. Mimi nitafanyeje?
Hey, yaani mama nikwambie kwa hiyo usisumbuke. Kuna mama pale hivi mnene mwenye hela, anahitaji binti wa kufanya kazi. Na nani binti wako tukampeleka?
Ndio ninaweza, siwezi kuacha kahela eti mtoto anaenda shule. Mimi mwenyewe sikusoma.
Yaani ukimpeleka huyo mtoto wako atakuja na fanana kama mzungu.
Atakuja anafanana kama mgeni rasmi pale mbele.
Hey, wewe acha.
Maki hapo kwanza ncheke.
Yaani mimi hapo nimekubali. Wewe cha kufanya, fanya mpango umpigie.
Hamna shida mama, mimi niko na wai, muda umeenda.
I say. Kalala mwanangu.
Be mama.
Leo nimekuletea habari nzuri tena utaipenda mwenyewe.
Habari gani mama?
Yaani mwanangu nikwambie, kuna mama hivi amepiga simu eti mtoto anataka aende kufanya kazi. Mwanangu nakubali?
Ndio nimekubali.
Lakini mwanangu, si unapenda shule?
Ndio napenda vyote.
Mwanangu, huwezi ukapenda masomo na maisha. Wewe cha kufanya, chagua moja kati ya hayo mawili.
Mama, nataka kusoma na kufanya kazi nataka.
Chagua moja. Wewe cha kwako, nenda ufanye kazi ili tuweze kutoka kwenye maisha mabaya.
Sawa mama.
Aya, nenda uwe unafanya kazi zako za nyumbani.
Haya.
Hello. Hello. Habari za huko?
Salama za kwako shosti?
Nzuri.
Uko poa?
Ndio.
Kwa kuhusu ule mchongo ushanifanyia,
Kwa hilo usijali mama. Yule binti nilishaenda, nilimuongea na mama yake alikubali.
lakini uko vizuri kweli?
Mimi niko bomba.
Kumbe poa shosti, nifanyie mchongo.
Ndio. Hamna shida.
Poa.
Odi.
Karibu. Jeni, umerudi tena?
We acha shosti, leo nimekuja kukupa habari njema.
Ehe.
Tumeongea na yule bosi. Nikamwambia kuhusu yule binti yako. Yule bosi amekubali.
Wewe cha kufanya hapo umenisaidia. Cha kufanya mpigie simu basi.
Hamna shida.
Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Za kwako.
Ni nzuri.
Mwili we na mwalae.
Jamani, mimi hicho kiangaza chako sikisikie. Kwanza hiyo ni lugha gani?
Mwili we ni salamu ya jioni, mwalae ni salamu ya asubuhi.
Aha, habari ya kuko mama?
Ni nzuri.
Nasikia na kijana mzuri ambaye anataka kufanya kazi, ni kweli?
Aiseni na kijana so sumati.
Sio mama, unajidanganya.
Yaani mtoto aliyezoea kufanya kazi.
Kumbe.
Lakini akija huko na kahela kapo.
Kapo. Hela tu usijali.
Eti nasikia wewe ni mzungu.
Alokuambia hivyo jamani, kani proud tu.
Eti mwanangu atakuja anafanana na mgeni rasmi pale mbele.
Yaani usijali kwa hilo kweli yani.
Kalala.
Be mama.
Hebu njoo uchukue hapa ujumbe wako.
Ujumbe gani mama?
Hebu chukua uongee na mamako.
Halo, mama kashakata simu.
Lakini mwanangu, usiwaze, kila kitu tayari, mpango kila kitu nimemaliza. Mwanangu, wewe cha kufanya, nenda uwe mnafanya kazi zako, kesho utaondoka.
Haya mama.
Mwanangu, umefurahi?
Ndio nimefurahi.
Sijui nikunyanyue.
Lakini shosti, usije ukanichoma kwa mtendaji wala polisi.
Yaani hilo usiwaze, siwezi kuchoma kwa mtendaji. Yaani mimi niache kahela eti naenda kuchoma kwa mtendaji? Kwa hilo tu usiwaze, sitasubutu kusema lolote.
Hana shida shosti, ngoja niende.
Lakini Sosti, Jeni, samani na kukosea kupo, lakini mimi cha kufanya nitaenda pale mtendaji nimpige 1 2 3, mimi nitajua cha kufanya. Si unajua Jeni?
Yaani
Hey. Hey. Jamani, pingu leo inanihusu jamani. Hodi.
Karibu. Nini we mama?
Jamani, samani.
Ongea shida yako, mimi nina kazi nyingi.
Jamani, naogopa pingu.
Wewe unaogopaje pingu? Kosa gani umefanya?
Nimekuja kutoa taarifa, mtoto ametoroka.
Ishia hapo hapo. Mtoto ametorokea wapi?
Jana alienda kufua zile zinguo zake, akakuta mimi nimemkosa.
Acha uongo. We mama, tena nakumbuka ulinyosha mkono kwenye kikao. Nakumbuka vizuri sana. Itakuwa wewe umemtorosha.
Jamani mtendaji, nilikwambia majukumu ni mengi, kwa hiyo yeye amekosa kuvumilia, akaona atoroke.
Akaona atoroke, angemaliza awali mpaka la saba. Alimaliza hajatoroka. Sasa hivi amemaliza la saba ndipo atoroke.
Jamani, mimi hayo sijui, alipoenda sipajui. Cha kufanya nimekuja kutoa taarifa ili mnisaidie kumchukua.
Taarifa gani we mama? Mimi nitakusaidia. Nakupa kadi upeleke polisi, ndio watakusaidia na sisi tukiwemo. Chukua upeleke polisi.
Yaani asante. Yaani hapa umenisaidia.
Toka sasa, toka.
Sawa, nilikuwa naogopa pingu.
Toka.
Nilikuwa naogopa pingu.
Toka, ondoka, ondoka.
Odi.
Karibu.
Yaani, unajua nilichokifanya? Si unajua mkono wa serikali mrefu?
Ndio.
Aha, unajua nilichokifanya? Yaani nimeenda kwa mtendaji nikampiga 1 2 3, akasema eti mtoto ametoroka, akasema eti chukua barua. Barua nimetunza mfukoni. Hapo tumeepuka mkono wa serikali.
Yaani mama, wewe hakusoma lakini una akili.
Yaani mimi sikusoma lakini na akili.
Namkumbuka, namkumbuka Nyerere na ndevu zake za mbele za kupepeta.
Walele namkumbuka Nyerere na ndevu zake za mbele za kupepeta mchele. Yaani hapo tumewamaliza. Njoo nikuage ili uendelee na safari. Mwanangu Kalala, hebu tuchuchumae kwanza tuongee mawili matatu.
Be mama.
Mwanangu Kalala, mimi mama yako nina wosia moja tu ninaloweza kukuambia.
Be mama. Usia gani mama?
Yaani mwanangu, huko unakoenda Unaenda kuishi na makabila ambayo ni mengi, wakiwemo Wanyamwezi, Wasukuma, hata na makabila mengine. Takukusii mwanangu, usiwe na tabia mbaya, uwe na heshima kwa mtu yeyote, awe mdogo au mkubwa.
Sawa mama, kwa hilo usijali.
Yaani mwanangu, usiniambie nisijali, baadaye ukaja ukanifanya yani nisiwe natambulika katika jamii.
Hapana mama, siwezi kukudanganya.
Mwanangu, si unaona hapa tunapoishi ni maisha mabaya.
Ndio napaona.
Kwa hiyo mwanangu, nenda ufanane na mgeni rasmi pale mbele.
Haya mama, naenda.
Yaani pale alipotulia ametulia kwa hela. Jamani, msicheke.
Haya, namuona ametulia.
Haya mwanangu, bye.
Haya. Odi. Odi.
Karibu.
Habari yako anti?
Tangu lini miati yako?
Mi ndo mfanya kazi.
Kumbe.
Ndio.
Karibu. Kumbe wewe tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Asante. Ndio.
Kumbe. Kwanza karibu. Haya ni maeneo yangu. Hii nyumba yote unayoiona ni kwangu. Haya maeneo yote unayoyaona ni kwangu. Kwanza karibu ndani.
Asante.
Sasa kwanza jina lako naambia unaitwa nani?
Jina langu naitwa Kalala.
Unaitwa Kalala?
Ndio.
Jina zuri sana jamani. Hey. Aha, sasa Kalala.
Be anti.
Naomba mimi usinaniita mama. Mimi ni anti yako. Unasikia?
Ndio.
Kwanza mimi sifanani kama mama yako, mimi ni anti yako. Eti?
Ndio.
Amna chakula unaniita mama. Unasikia?
Ndio.
Sawa. Sasa Kalala, hapa kwangu kuna wageni ambao wanapendaga kuja.
Hapa kuna duka.
Hata kama sio duka, ukikaa na mimi tuseme kama miezi miwili au mitatu, yaani hata duka utaliona ile ya duka ndio kijijini kwenu, lakini hapa mjini baba. Hey, sasa hapa hamna vya duka wala nini. Yaani hapa kuna biashara zile za kwenye mtandao. Yaani kama unataka kitu kabisa unaagiza mtandaoni wanakurushia. Unasikia?
Ndio nasikia.
Haya, kwanza nenda ubadilishe nguo. Nenda chumbani ubadilishe nguo. Kwanza nenda pale bafuni uoge. Ukimaliza kuoga utaona kitanda chako huko, alafu utaenda utabadilisha nguo. Kila kitu cha kikuta kule, unasikia?
Ndio.
Poa, nenda.
Mtoto alifika salama?
Jamani, alifika salama.
Ah, kumbe.
Ndiyo.
Yaani nilikuwa nadhani kweli hajafika.
Nashukuru.
Haya, asante. Lakini mwe mnanitumia kahela basi. Mimi huku maisha ni potofu jamani, sina chochote.
Yaani hiyo hamna shida mama, usijali.
Haya, nitashukuru mwanangu kinikumbuka katika uzehe wangu.
Haya mama.
Haya, bye.
Poa.
Hodi. Hodi hodi.
Karibu.
Jamaa salama.
Ni salama.
Yaani nimekuja kukusalimia naona hapo hamna nani hamna, yaani hali yako ni mbaya, nimekuja kukusalimia. Uko vizuri?
Niko vizuri kweli.
Sasa ngoja, mbona hapa hamna mali ndani kweli?
Jamani, yani hilo usijali. Yani kwa hiyo kabisa mali usijali. Unasikia?
Hamna mali hapa ndani sizioni mimi sisikii.
Ngoja kwanza, ngoja utaona tu.
Ah, kwanza sabini mimi naondoka.
Subiri, Kalala. Angel.
Karibu mgeni.
Kwanza kote hiyo nimo chini, siona kama imedondoka. Pangusa na hiyo meza. Sogeza kwanza hiyo meza. Huyo ni kama ime yani. Kwanza njoo hapa. Sasa Kalala, ulikuja kufanya nini hapa?
Nilikuja kufanya kazi.
Sasa kama ulikuja kufanya kazi, mimi nani yako?
Anti.
Anti.
Ndio.
Sasa naomba uniheshimu. Unasikia?
Ndio.
Ulikuja kufanya nini hapa?
Kazi.
Mimi nani yako?
Anti.
Sasa nataka nikuache na huyu mtu. Atakachokwambia chochote ukubaliane nacho. Akikwambia mnawe miguu, yani akikwambia umbebe, atakachokwambia chochote ukubaliane nacho. Upo?
Nipo.
Haya, ngoja basi mimi niwaache.
Haya.
Yeye bana, okay.
Karibu mgeni.
Asante, umesikia bosi yako alivyokuambia?
Ndio nimesikia.
Yaani mimi nakumismaa.
Nipo nyonyo, nipo titi.
Lakini uende chumbani ufanye vizuri, ufagie kitanda.
Eh? Ndio.
Odi.
Leo havivi kweli.
Odi.
Karibu
Niambie basi.
za kwako.
Ni nzuri. Kalala yuko wapi?
Yani kweli mimi vya Kalala sijui.
Haujui? Hii nilimuona.
Ndio. Mmemwona wapi?
Nilimuona huko Mambere, unajua.
Mambere? Kumbe alikuwa kule mbele.
Amna alivyo. Hey, ukimuona.
Yaani yuko kama yule mgeni rasmi.
Amna.
Leo.
Hayuko hivyo, unajua.
Ehe.
Ungejua hata usingesimama hapo.
Ehe.
Alivyo.
Kwani yukoje?
Anafanya uhuni mwenzangu.
Anauza nini?
Anajiuza huko mjini.
Kumbe anachukua nyanya anachuma anaenda kuuza.
Hamna. Anauza kwa wanaume.
Kwani kuuza ni nini? Mimi sijui.
Anadanga kwenye mabaa.
Acha bwana hizo.
Unasemaje? Ungekuwa unajua. Hey, mwanao angerudi nyumba sasa hivi.
Sasa yaani cha kukusaidia, nisaidie namba tu.
Nikusaidia nini? Hii akitembea yupo na bosi wake, akitembea yupo na bwana wake. Nikusaidie nini?
Nisaidie namba.
Mi sina cha kukusaidia, bali mvua imekuja huko na mi naondoka, mi naenda.
Aya, bye. Aya. Hivi kweli huyu mtu anachokiongea ni kweli au ni uongo? Hapana, haiwezekani kwenye mtoto wangu. Hiyo itakuwa dharau. Ngoja niende kwa Jeni. Leo atakipata cha mtema kuni hapa. Hey, ni mimi tu dizemeshi vyarase. Hey. Hey. Hodi.
Karibu.
Mimi sina karibu, nina hodi. Nilichokuja kufuata nimepata mtoto wangu.
Hey, we mama, nikwambia ishi hapo hapo. Hey, yaani unajua mtoto wako mtalie mpeleka kwa nini kudai mimi?
Niishie hapa kwa uzazi wangu. Aha.
Hey, mama, kwa hiyo utatuliza bodi.
Aha, boli liko uwanjani.
Ila wewe nikwambie, ukirudia tena kuja kwangu, wewe nakukata masikio wewe.
Jamani, ngoja nikwambie unikate.
Wewe naomba uondoke.
Sawa. Namba yake sasa.
Mimi sina namba.
Hauna namba?
Sina.
Aha. Aha, umukecuru habicaribagira. Bora nimezipata.
Hamna shida, nenda.
Ngoja niende kesho utaniona. Bora niliripoti polisi kama wewe ndio ulimtorosha.
Haya. Hey, wewe utapambana huko huko pole.
Sawa. Nini kwani? Mimi aha.
Anti, anti we,
Niwe Kalala.
nakuita wewe.
Leo hii Kalala unanishikia kino mimi.
Na bado.
Na hivyo kufundisha maisha ya mjini leo hii unanishikia kino mimi.
Nakudai hela, nataka kwenda nyumbani.
Muone kwanza. Toka mbele yangu, toa sura mbele yangu. Sura yenyewe ya jero eti kana kuja mbele yangu kunishikia kino mimi.